Yes, bana, hii ni time ya infos kama kawa kama dawa. Mimi naitwa Kevin, niko hapa kwa ajili ya kusanua michongo na stori zote ambazo zinaendelea huko kitaani, au sio? Usiku wa kuamkia leo hii ilikuwa ni usiku mzuri kabisa kwa Diamond Platnumz na crew yake nzima ya WCB Wasafi, ambapo kwa mara nyingine ameweza kuzindua msimu mpya wa Wasafi Festival kwa mwaka 2024, msimu ambao utakuwa unaendelea katika mwendelezo wa vile ambavyo huwa anafanyaga. So tutegemee pia wale mastaa na wasanii wote ambao waliweza kutokea siku ya jana huenda wakawa kwenye sehemu ya Wasafi Festival ambayo itazunguka katika mikoa ambayo itatajwa hapo baadaye. Lakini hiyo sio issue sana. The issue na kitu ambacho kimependwa zaidi ni collaboration ambayo tulionjeshwa katika siku ya jana, ama ngoma mpya ambayo itatoka katika siku za hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz na Marioo King Bad. Of course hii ni sehemu ya kionjo cha ngoma hiyo.
She's so beautiful. She got a big nyash. She's so wonderful. And she says I'm a crush. She love me 'cause I'm a superstar, star, star. I'm a superstar, star, star. 'Cause I'm a superstar, star, star. I'm a superstar, star. She love me 'cause I'm a superstar. Mungu kanipa sura ya baba, ila kanipa star. Baba yangu sio Bakhresa, ila kanipa star. Mama yangu sio Tulia Ackson, ila kanipa star. She love me 'cause I'm a superstar, star, star. I'm a superstar.
Mbali na hiyo ni speech pia ya Diamond Platnumz ambayo aliweza kuizungumza siku ya jana na kueleza na kuthibitishia watu kwamba anakwenda kuwa tajiri namba 1 duniani. Hii ni kutokana na biashara ambazo anazifanya, lakini pia msimu huu pia atakwenda kuzindua bidhaa yake mpya. Sasa tajiri namba 1 alikuwa na saundi vipi wakati anatuthibitishia hilo la kuwa tajiri namba 1 duniani?
Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba 1 duniani. Ndiyo ndoto yangu, na nakuthibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba 1 duniani.
ST Bongo, nyumbani kwanza.